Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Hello, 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 my fans. How are you? I'm hoping you are doing quite well. I'm back again here, your boy Senior David. Yes guys, maana ya kukua hapa ni kwa sababu kuna maneno mawili matatu ambayo nimeweza kupigiwa simu na DCI akaweza kunieleza, nikasema ni poa before hata tupatane na yeye. It is fine niweze kuwa update maybe ndio tujue tutafanya nini, ama ndio pia kama wewe ni fan uko hapo hivyo tujue tutafanya nini na mambo itakuwa namna gani. Nitaanza na la kwanza niseme hivi, aliweza kuniambia kwamba aliweza yule kijana tuliweza kuokoa jana, aliweza kumupeleka kumcheji ile hospitali nilimweka pale kwa sababu matibabu aliona hayaendi vizuri, na kutoka hapo akaniambia aliweza kutafuta hospitali ingine kwa sababu ule msichana kulingana na vile tuliona ni msichana ambaye alikuwa analipiwa, na pia ni msichana ambaye wakati alipimwa kuna maneno ingine iliweza kupatikana ambayo sitaweza kuongea saa hii. Nitaongea baadaye maybe tukishamuona tena tujue vile tutafanya, si ndio? Yeah, so guys, another thing pia ameweza kuniambia ni kwamba jana Bravo ameshinda tu akiitana senior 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 senior, na akaniambia kwamba kuna vile anataka twende tuweze kuongea mambo mawili matatu, na la tatu basi akaweza kuniambia kwamba mission lazima itaendelea, hatusimami mpaka tuweze kupata wale wenzetu. Na la nne basi nikiongeza basi akasema ya kwamba niweze kufuata location yenye ameweza kunipigia simu na kuniambia nimpate hapo, kwa sababu kuna maneno mengi sana nataka tuweze kuyaongelelea. Na mimi fans ni kuambia tu, kama ni kweli unaniwatch, kama ni kweli unapenda our show, unapenda ile kazi tunafanyanga, na kuomba tu continue liking the videos, subscribe, share kwa magroup ya WhatsApp, ndio at least wale watu ambao hawajui Senior, wale watu ambao hawajui channel waweze kuijua. I'm so happy guys because of your support. Naweza nikasema ya kwamba saa hii nikiangalia, hata kama mambo imefikia pale imefikia, lazima tutang'ang'ana na tujue tufike kwa mlima so that we can save our son Bravo. Najua tutaweza kumuokoa kwa kupitia kumaliza mambo na dhabihu, na yote yote yatawezekana katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Another thing guys, pia nilikuwa nataka niwaambie, kama uko hapo hivyo you love whatever you usually do, nataka pia unakumbuka ya kwamba these missions zinakuanga hard sana sometimes, wakati maybe hauna anything, wakati hauna maybe watu wa kukusupport, unapata mission, we are using fuel, tunaweka mafuta, tunafanya mambo mingi sana, unapata sometimes mpaka our pocket ama even our salary, our small salary kenye tunapataga unapata kinaisha na kinaisha kinaisha, tunabaki bila. So ndio nilikuwa nasema in case maybe uko na uwezo wa kusupport this show, our number ni 0707967032. Ndio at least manze tusi give up, isifike pahali to give up kwa sababu ya kukosa namna ya kufika. Kama sai guys, nimeweka 2,000 jana, mliona niliweka 2,000, so unapata those are almost 4,000. Na pia after that sijui kwenye tunaenda, sijui kama nitaongeza mafuta, so unapata mambo inakuwa ngumu sana. So ndio maana nilikuwa nasema in case Mungu akubariki na akupe uwezo wa kuweza kusupport our channel manze, don't hesitate to support, because wakati una support pia kumbuka sisi unatuwekea kama hiyo mafuta, tunaenda kusaidia watu wengine, si ndio? Yeah. So itabidi tu nimpigie our DCI simu ndio niweze kusikia mambo iko namna gani, si ndio? Maybe by God grace tunaweza tukapata things are good na aweze kuenda kutufafanulia vizuri, because alinipigia simu mapema lakini gari ilikuwa na shida. Aki ule mzae alisema atanibaia gari, si harakisha wallahi. Mr. Nicholas, najua unanisikiza tu, naomba tu.
Daudi, how are you?
Yes sir. Unajua nimefika hapa petrol station, gari ilikuwa na issue.
Eh,
Sijui nani huyo alikuwa anajaribu kuiweka chumvi lakini haina shida.
Chumvi tena.
Lakini sasa iko sawa. Nimeshida garage ndio maana nimekaa hivyo.
Eh.
Yes.
Ah, sisi tumekaa huku, tumekaa huku, tumekaa huku.
Hata imeanza kuonyesha ya nini taya ya engine hapa. But haina shida.
Eh. Oh.
Sasa ndio nafika kwa ile location ulinitumia, naona inaniambia niko 30 seconds ndizo zimebaki.
30 seconds.
Yes, sijui kama ulichange location.
Si ningekuwa nakuona, wacha nikutumie tena.
Hebu nitumie tena.
Sawa.
Okay. Mambo iko namna gani? Unajua guys, mambo inakuanga gumu sometimes. Mambo inatukaliwa. Na pesa ya dhabihu hatuwezi kuuza. Ukiwahi ona mtu anauza pesa ya dhabihu, huyo anafaa hata kupigwa risasi. Sababu hiyo ni baya sana. Hiyo ni kuchezea Mungu. So, Alafu mwenye gari nimesikia anasema anataka gari yake. Sasa kutaenda aje? We. Hii kazi ya Elvis inakuanga ngumu. Nasikia venye ameniongelesha kafuta kumwambia imeharibika.
We, kama hamjuani.
Nimesikia na sasa hii unajua amekuwa akiniitisha 2500 per day.
Kila siku. Na mafuta na kuwekea ni wewe unajiwekea.
Hiyo inakuanga ni unajiwekea. So 20, imagine 2500 a day na bado umesikia venye amenitusi. Lakini nimesikia aje bro? Nasema aje naharibu gari. Sasa nimeharibu gari na nini?
Mtu anaweza weka chumvi ya kila
Tunaenda kubebesha watu. Hii kazi ni ngumu sana kufanya bila nini? Bila gari. But sasa itabidi nivumilie. Najua yangu iko garage. Waliunda body ikakosa engine.
wakatoa.
Engine wanasema inataka ingine. Bado ni pesa.
Mungu atukumbuke.
Hii kazi inakuanga. Mimi bro hata nasikianga naweza achana na hii kazi niende nikaanze kulima.
Hii hapa usingoje malipo hapa.
Nikuwe mtu wa nianze kufanya dairy farming.
Uweke ng'ombe.
Mimi napenda dairy farming sana. Na finally nitaachana na hii kazi niende nikaanze ukulima.
Hii huwezi achana nayo. Hata ukiachana nayo itakufuata.
Hii mi bro, hii kazi. Najua hii kazi itakuwaga unafanya kazi lakini ni kutoa. Unaona?
Na hiyo inakurudisha.
Sasa unaona kama sasa tumeweka dhao ngapi? Dhao mbili. Jana niliweka dhao mbili. Nikihome nyumbani nikaweka dhao moja. Hiyo ni 5K within a day. Hiyo pesa hairudi.
Na bado hujui kama itatosha.
Si hata inarudi. But haina shida.
Usikasirike mkubwa.
Sikasiriki ni matangi komani. We. Alafu nasikia kichwa kama inaniuma. Hi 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 hi.
Fikra uko nazo mingi.
Imagine tena inasema turudi. Tushapita kwenye tulikuwa tunaenda.
Poa.
In 200 meters, turn
Turn left. We. Sasa unajua inasema turudi kama tumewapita. Sijui venye kutaenda. Na hiyo kichwa yangu inaniuma ndugu yangu, sielewi shida ni nini.
Poa. Might ni wangu.
Sijui ni wapi hapa. Nasema turudi tena, si ndio? Acha tuone venye itakuwa. Let's see, let's see.
in 600 meters, turn left toward Kiganjo, British America.
We. Tu inasema tuingie
Take the next left toward Kiganjo,
the next left. Si left ni hapa.
British American Tobacco Road.
Unajua hapa gari haiwezi enda.
Hapa haiwezi pita.
Eh?
Hapa haiwezi pita juu ya kile kimewekwa pale.
Oh, ndio wale wameketi pale chini. Hmm? Haiwezi, labda tuiweke hapa. Haiwezi pita. I think ndio wale wamekaa pale chini, wacha tuende tusikie. Yeah, so ni kama wako na Bravo ama umeonaje?
Kuna mtu amevaa white. Kama ni bravo.
Yeah. Yes. Cha tuone venye mambo itakuwa, si ndio? We. So guys, mambo iko namna hiyo. We have to try our best. Wacha tusikie vile DCI anasema man. Ulan, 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 ulan. Hii kazi nayo ni kali bwana. Unasikia jua?
Kama imeteremshwa.
Hmm? DCI ni kama wako ranch. Ama sio ranch? Eh? Leo amesema support Bravo na kitu ya kukula. That's nice. Ama kwanza tu sanitize kidogo. Najua naonaga watu naanza kufikiria sanitization. Taka kujua kama watu wako wa kweli. Mkubwa na unapenda haka ka area sana.
Daudi,
Eh.
namna gani?
Namna gani ndugu yangu?
Uko salama?
Me I'm good. Naona ndio sasa mko lunch ama ni supper.
Gari yako ilikuwa na shida?
Yes, ni aje?
Oh, bwana producer.
Eh, imekuwa na shida mingi sana.
Wewe uko na shida ya kumulika vitu zangu.
Yes. Mkoaje lakini?
Uko salama?
I'm fine.
Okay.
I'm so happy to see you eating.
Nimekungoja sana sasa tukaishi njaa.
Mm.
Tukaitisha chakula.
Mm.
Take away tumetembea nayo hivyo hivyo tukasema ah, kama bado uko huko location itakuleta.
Mm. Kwa sema sini hana mdomo.
Hata tulikuwa tunafikiria tunaweza ichangamkia hii kabla ufike.
Eh?
Tubebe kwa tumbo. Unaweza kula chapo.
Eh, umesema sini ya labda kule mkate kavu bila kitoweo.
Ati mkate kafu. Kula chapo. Ha?
Otherwise, I'm fine eh? Eh, nasukuma tu.
Kijana alikuwa analialia njaa hapa.
Vile nimeraukiwa na stress mingi. Ule mwenye amenikodesha gari ananiongelesha vibaya.
Anasema aje?
Nasema
Director utakula chapo?
ati gari yangu inabeba watu.
Maji hakuna.
Mm.
Oh.
Sema gari yake inabeba watu wengi, ati inabeba mpaka juu watu wenye wametoka kulipiwa. Sasa una shida utamwambia aje?
Kwani ulikuwa na warep kwa gari?
But haina shida.
Tumepata mtu amerepiwa, so ufanya hayo. Uendelee kumrepa ama msaidie.
Ameniraukishia stress. Unajua niliamuka ikakataa kuguruma.
Vitu za watu.
Nakuanga hiyo.
Tunakula hapa njaa hii.
Imagine huyo mtu na anapata 25 a day per day. Mm? Na bado ananiongelesha hivyo. Kwani anataka aje? Mm?
He?
Sasa nasikia ni kama tunaweza enda miguu niachane nayo.
No, tunaenda nayo.
Mm?
Tunaenda nayo.
Mimi sijuagi mbona watu wanakuanga hivyo. Mm? Alafu Mr. Nicholas man, si achangamuke walai, afanye venye alifanya. Ndio Mr. Nicholas alisema lazima nitaendesha gari mpya kubwa.
Itakuja.
Mm. Yes, otherwise.
Wanasemanga patient pays.
Yes, yes.
Kijana amelia ya njaa hapa.
Oh, mm.
Kasema hata mimi nilitoka tu na chai.
Eh.
Hata nikapate kitu.
Okay.
Mm.
Yes. Eh.
Mm.
Umefanya vizuri sana.
Mm.
Najua.
Mm.
Oh, hii maji umesema ni yangu.
Hiyo ni yangu, utakunywa nusu. Uniachie.
Haizino umesema ni yangu hii.
Mm?
Ama hujasema?
Mm-mm.
Eh.
Niachie nini ya kupanguza mdomo.
Mm. Uzuri nilikuwa nimekuja nayo. Takubakishia.
Eh.
Mm. Mm.
Mr. Paul.
Naitwa Mr. Charles ama Mr. Paul. Mm? Mr. Paul. Kwaje?
Paulo.
Uko poa. Uko poa? Mm?
We?
That's nice, man. Maji iko hapo DCI.
Oh.
Kabla tununue ingine. Hata vile watu wanasemanga napenda kukula.
Mm. Napenda kukula kukuliko. Ama niache umalize statement.
Eh?
Mm?
Ni vile hawakujui vizuri.
Mm.
Eh? Unajua wanakuonaga kwa kamera lakini hawajui the other side of you.
Mm. Mm.
Eh, otherwise.
But ni vizuri unaona
Mm.
inalingana na mtu.
Mm.
Unajua ukisema mtu anapenda kukula,
Yes.
hiyo
Yes.
inakuwa mzuri.
Ah.
Than kusema unaona huyu fulani anapenda kuiba.
Mm. Yes.
Unaona kuna hiyo different.
Yes.
So unapenda chakula, hakuna mtu anachukia chakula.
Ni kweli, ni kweli.
Mm?
Kuna.
Na hiyo chakula inafanya ndio tufanye hiyo kazi.
Mm.
Tunafanya kazi juu ya chakula.
Alafu mwenye anasemanga hivyo unajua anakuwaga kuna sahani ya nini hapo. Yeye ana watch akikula lakini anasema unapenda kukula.
Oh, hivyo ndio wajua saa zingine wanasemanga oh, senior bravo, saa zingine anakuitisha kitu sijui au umpei na nini.
Si ndio?
Wanataka uamulikie kila kitu.
Unatakaga everything.
Everything.
Na ukimulika tena mingi,
Kama hii tulikuwa tunapanga tukule kabisa before mufike hapa na mkafika.
na ukimulika mingi, unapenda kuonyeshana mambo sana ukifanya.
Mm? Mm.
Mwenye anasema umulike tena ukimulika ukifanya, utasikia tena wewe lazima usaidie ukionyeshana kwa kamera.
Mm. Mm.
Ah. Nakwambia ukaanisha na watu ni ngumu. Hmm?
Huwezi furahisha binadamu.
Na si yani unaweza furahisha kadhaa. Unajua kuna wale pia wanakuelewa. Hmm?
Mm?
Hmm?
Kazi ya binadamu ni ngumu.
Yes.
The same person anakuambia enda right.
Mm.
The moment utaenda right anakuambia kwe kwani hauna akili, si ungeenda left.
Kimwambia tukuje yani wakati hujaingia live unasikianga we ingia live tu support Bravo na Dhabihu.
Mm?
Ukiingia hakuna mtu atasupport.
Aingia. Ile wana change story wanakuambia haujui kuchangisha.
Wanaanza kukwambia hujui kuchangisha. Sasa nasema nyinyi ni story tu. Atakuwa kama mtu fulani.
Mm.
Sasa unashindwa kwani dunia inakuanga aje?
Mm.
But anyway, nakuanga hivyo. Nilijua siku moja, si nilikwambia hiyo story, nikajua
Unaweza utakula.
wakati hauna gari, wakati uko na nduthi,
Utakula. Senior, utakula.
ami niko sawa.
Oh.
Naumwa na tumbo sana.
Hiyo ndio advantage ya wale wako na bibi.
Mm. Si bibi mabibi.
Mm.
Nilikwambia mkishindwa kuoa tunaoa wengi.
Eh.
Tunaoa mpaka wenye mlifaa kuoa.
Mm.
Si wewe umeshindwa kuoa.
Mm.
Si tunachukua wako tunaoa.
Mm.
Ama ni aje?
But then wako wengi.
Eh? Ama mnadhaningi wale mnaachanaga nao wanaendaga wapi?
Mm.
Wako tu. Eh?
Mm.
Ama ni aje Bravo? Si uone Bravo atakuja na hao wewe. Hmm? Si unaona sasa anajijua.
Mm.
Tapata ameoa mtu alikuwa wako. Kwa sababu ulishindwa na yeye. Ama ni aje?
Mm.
Yes, lazima ikuwe hivyo. Mr. Bravo, I'm so happy to see you eating.
Sasa kuna mtu atakasirika.
Mm?
Aniulize, unaona venye nimemwambia mso wapi kuona akikula.
Mm.
Kuna mtu atakasirika. Kuna mtu aanze kuuliza, sasa unazidwa kwani sasa ati mbona umuulize hiyo swali?
Kuna mtu atakasirika juu uko wapi? Mm.
Eh? Wewe wacha mdomo, kwani ulikuwa unataka uone akilia? Sasa unashindwa. Anyway, mimi unajua msozo. Hey. Nilikaa chini nikaona sitawahi blame president.
Mm. Mm.
Vile unaonanga ama MP ama MCA akishachaguliwa, niliona hivyo.
Hiyo ulikaa chini ukaona. Na wakati ulisimama pia bado uliona tu the same same thing.
Nilikuwa nimesema hata nitasimama
Mm-mm. Unaambia hii maneno uliona kama umeketi, si ndio? Vile ulisimama
nikaona inafaa hivyo.
bado uliona tu hivyo.
Nikaona inafaa hivyo.
Oh.
Kwa sababu huwezi furahisha kila mtu.
Mm.
Yes. Hata president by the way namuelewa sana.
Mm.
Hata yani hawezi furahisha kila mtu. Unaona?
Mm.
Na iko hivyo. Huu ni Bravo. Hawezi furahisha kila mtu.
Hawezi.
Kuna mtu anasema unabaia mtu kama huyu chakula. Eh? Saa hii.
No, no, wanasemanga ati saa zingine anaweza itisha maji na tukose kumpea.
Na hajatuma hata 50 bob tumbaie maji.
Kwani tutashinda tukikunywa maji kwa barabara kila nini stopover ni maji. Hmm?
Ati tunajipenda.
Haina shida.
Hmm?
Wewe mwenyewe unajua. Hmm? Wewe mwenyewe unajua.
Eh.
Kitu ya kwanza, usipojipenda nani atakupenda?
Mhm. Hakuna. Nani unadhani nani atakupenda hii dunia?
Hmm?
Nani huyo? Si unionyeshe.
Unaona? Kuna mambo mingi tumefanyia huyu jamaa na tunamfanyia. Hatutakuja kutangaza ati oh tumefanya hivi na hivi. Kula hiyo. Uko sawa?
Na hata pia mwenye unafanyia unajiuliza yeye amekufanyia nini?
Mm.
Mm. Najua pia si kufanyia tu. Hapa DCI ni aje?
Mm.
Yeye amekufanyia nini? Unajua tusikuwe tunakaa ni kama tena tuko na uoga.
Mm.
Eh? Si kufanya tu, pia unajiuliza mwenye unafanyia amekufanyia nini?
Mm.
Eh?
Mm.
Hmm? Unajua kuna mtu anashinda akikwambia mfanyie mfanyie. Yeye amekufanyia nini? Eh?
Ay, ay,
Najua shida yetu ni kukaaga sasa tunakaa na uoga.
ay.
Nakaa na uoga.
Sini wacha nimalize kukula kwanza we.
Usiseme umefanya, sema hujafanya. Eh?
Hey. Mm?
Eh?
Tusikae na uoga.
Eh, sasa ukikaa na uoga.
Hakuna kitu amekufanyia.
Eh. Wewe unamfanyia nini?
Oh, hey.
Eh? Eh?
Eh.
Eh, si ndio? Unajua sasa tukishinda tena ati sasa nini?
Aya, hiyo imeniweza hiyo.
Mm. Tebaia Bravo viatu, yeye amekubaia ngapi?
Ay, we.
Eh, Bravo.
Mm.
Anyway, ukoje? Na mbona hutaki kuvaa zile viatu zenye ulisurprise na pale?
Mm-mm. Wacha vae hizi.
Eh.
Mm?
Mm.
Wakati atakuwa ametoka zile atatumia baadaye.
Eh. Mm.
Najua ni kwa nini zitaibiwa pale, kwa sababu ikiwa pale mtu anakuanga na nini moja, hizi zingine unaacha nje,
Mm. Mm. Oh, by the way.
so moja inaweza potea, abaki na moja.
Eh, ni kweli, kweli, ni kweli. Acha tu avae hizi.
Ni mimi nilimwambia abange hizi,
Eh.
wakati amerudi pale kwa sisi, unajua moja inabaki, wanawekewa, anaingia na moja, na wale ni wazimu, mtu ataenda na viatu moja, ubaki na moja, itakusaidia na nini?
Moja inabaki. Yes. Mm. Yes.
Hmm?
Yeah.
Lakini kuna wajua kitu kama hiyo, sitakuwa nikikuja ati nikielezea kila mtu iko hivi na hivi na hivi, lakini unaweza kuta kuna mwingine anaongea vibaya juu ya hiyo.
Mhm. Hata sasa unajua sasa unashindwa ni nini?
Ni kama hatujui kenye tunafanya.
That's the problem.
Mm.
Eh? Nadhani ndio huyu mtu afike hapa amefika. Tumemfanyia kazi gani?
Mm.
Kazi gapi?
Mm.
Inakuanga hivyo DCI.
Mm.
Mm? Na wenye tu wanasema hivyo ni wale walikuwa nakwambia umuue.
Mm.
Sasa hiyo waoni makosa yao. Mm?
Wakati niliwaambia I'm not a killer,
Alikuwa anasema uko na kiburi ya Mjaluo.
Niko na kiburi. Huyo mtu atakuja kunisumbua.
We are not God. Hmm? Tena huwezi kuwa mzuri kuliko Mungu.
Utakufa. Unaona hata ni yeye ananibebea bag.
I love this. Hmm?
Anaitwa Paulo.
Sahii kuna mtu ameona venye amekula tukaonyeshana kwa kamera atasema tu. Sema lazima mkibai chakula mnaonyesha watu kwa kamera. Na ni yeye alisema jana, mbona hamwezi mbaie chakula?
Hata sikuwa nataka kuonyesha hii.
Mm.
Tulikuwa tukule before ufike. Unaona?
Mm. Na unaona yeye mwenyewe naambiwa ni mwenye naambiwa nibaie chakula, yeye akikula hawezi niambia nikule.
Kwani tumekula ngapi
Eh?
Oh, sasa amekula hajakwambia ukule.
Hajaniambia nikule na hajani
Ameficha maji hadi.
Unanielewa? Yeah, tenda wema nenda zako. Hivyo ndo watu wanasemanga. Anyway. Bravo. Sometimes usipotuelewa tutakosana bure. You know, hii dunia si vyema tena unakaaga serious. Unakaaga tu serious serious kila wakati uko serious.
Ile kitu cha muhimu ni kuelewa mwingine.
Yes. Otherwise, uko sawa? Umeshiba? That's nice man. Sasa ni mission. Ama ni wapi? Sijaelewa.
Ni mission.
Eh. That's nice man.
Mission lazima tuokoe hawa vijana.
Eh.
Hatutachoka.
Okay.
Hii sio masaa ya kuchoka.
Hata hatuwezi choka.
Usiache juu umechoka.
Mm. Mm.
Unafaa uache juu umemaliza hiyo kitu ulikuwa unafanya.
Yes. Mm. Mm.
Ukaona success.
Yes, true.
We don't quit.
Don't quit.
What do we do if you don't quit?
We don't give up.
Hmm?
We don't give up.
Okay.
Mm.
Thank you very much.
If it is not quit, don't give up.
So,
Yes.
Okay.
Yes. And if we don't quit, we continue.
So hiyo ndio tulikuwa tunataka kufanya kwa sababu sio ile kitu unajua tunaenda mahali fulani tunafanya hivi 1 2 3.
Yes. Mm.
We have to struggle and we make sure that kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa.
Iko sawa. Mm.
So I think without wasting time, gari yako umeacha wapi?
Oh, iko hapa tu.
Eh.
Kwa hii kamlima iko hapo. Na hapo ndo iko.
Yenye mwenyewe anasema ati unabebea watu wamerepiwa.
Huyo madamu ako na nini? But haina shida. Unajua ni mzee anamsukuma. Wanaitaka ya that is, unajua. Ni vile ni kuna fana alikuwa amenilipia huu mwezi unaenda kuisha. So wanasikia ugumu wa kunirudishia pesa. But si imebakisha tu 10 days. Yes.
Oh.
Yes, yes.
Kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
So there is always wanasemanga you try again later.
Yeah, you try again later.
If it doesn't happen now, then you try again.
We try again later.
Umeona hata watu wa Safaricom wanakuambia
Mm.
ukipigia mtu na hiyo namba ni mteja, wanakuambia you try again later.
You try again later. Don't give up.
Yes. Meaning later inaweza patikana.
Yes.
So vile tulitoka pale jana.
Mm-hmm.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak